Kwa majina naitwa Charity Mtiso. Bwana aliniponya ndani ya huduma ya Apostle. Nilikuwa tasa kwa miaka 7
Miaka 7 bila mtoto.
bila mtoto.
Ehe.
Leo hii nimeandamana na watoto wangu wawili.
Wako wapi waite? Hayo ndio matendo. Yes. Haya ni matendo yako. Yes. Haya ni matendo yako. Walete. Simama na wao hapo. Hebu wacha wanisalimie. Salimieni. Oh, kutoka njoo nisalimie kutoka kwa utasa wa miaka 7. Bwana asifiwe. Hebu geuka hivi. Simama hapa. Unaitwa nani mama?
Olivia, Olivia,
Eh? Olivia. Olivia ni wa nani?
Tano, tano,
Eh? Dano. Asante. Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
tano.
Una miaka 5. Tumpe Bwana makofi katika jina la Yesu. Amina. Kuja ndugu yake. We, kuja. We ndio first born. Njoo. Njoo hapo. Unaitwa nani?
Oliver, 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 eh, eh, Sioki,
Eh? Oliver. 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 Unaitwa Oliver. Oliver wa nani? Msioki. Una miaka mingapi Oliver?
10.
Una miaka 10. Tumpe Bwana makofi jamani katika jina la Yesu. Kutoka miaka 7 sasa ni watoto wawili. Leo ahadi ya Mungu ikuzalishie muujiza katika jina la Bwana. Unajua tunapokutanika watakatifu kwa ibada kama hizi, lazima tuonyeshe shetani Mungu tunayemtumikia ana nguvu kumliko. Na kama alitenda kwa Hawa, atatenda kwako katika jina la Bwana. Sema haleluya.
Haleluya.
Unajua unaweza kosa kunielewa pengine, lakini siku utakuwa na changamoto unataka watumishi wasimame na wewe, unaweza muelewa my sister kila alipitia. Lakini leo wewe ndio usimuelewe. Miaka 7 kwenye utasa, sasa na watoto wawili. Asante. Asante. Tumpe makofi anaposhuka na watoto wake. Wapi baba yao? Eh?
Kazini.
Ako kazi? Okay. Muujiza gani mwingine ama ni huu tumeshuhudia? Kuna mwingine umesahau muujiza ulitendewa na Mungu?
Nilipona, nilikuwa nimemewa na vitu zinakuwa nyeusi zinawasha kwa miguu, na ndani ya huduma ya Apostle zikakauka, zilikuwa zisikii dawa, na leo hii ni mko mzima.
Kwa muda gani hizo vitu ulikaa nazo?
Nilikaa nazo kwa muda wa mwaka.
Mwaka mzima hazisikii dawa kwa miguu.
Hasikii dawa.
Yesu amekuponya.
Ameniponya.
Tumpe Roho Mtakatifu makofi jamani. Mwambie mtu pokea na wewe leo. Pokea baraka yako katika jina la Yesu.